Ni Ruta, cheza juju, gonga kichwa na kwa kijana huyu wa JKT Mgambo. Haya, madadi kabisa, jezi namba 7 press kati, lakini mpira unakatika. Cheza cheza maridadi. Haya, wanaingia vijana wa JKT Mgambo, jezi namba 11 anajaribu kuingiza mipango lakini anakataa. Cheza mbele juju huku. Haya, jezi namba 3 wanapapatuana, referee anasema ni foul. Mpira upigwe kuelekezwa katika lango la timu ya Homeboy FC. Shakwisha kwanza haraka haraka, jezi namba 5 cheza, jezi namba 8 mgongoni. Haya, wanaingia vijana hawa, jezi namba 12 anazunguka maridadi kabisa, cheza na jezi namba 6 maridadi kabisa, anaukosa mpira hapa, bado hatari. Mpira unakwenda nje, unakuwa ni wa kurushwa. Shakwisha kurusha haraka haraka, cheza na kifua file finya maridadi, bado refa anasema ni mazambi, ni mazambi amefanyiwa mchezaji wa Homeboy FC file, kwenda kupiga mpira huu, jezi namba 8 hatari katika lango kule, cheza bao la tatu. Wanapata hawa vijana wa JKT Mgambo. Furaha iliyoje kwa mashabiki. Mashabiki wana furaha namna hiyo. Bao la tatu, bao nne, dakika za lala salama hizi, vijana wa JKT Mgambo wanafanya mambo yao. Bao la nne vijana hawa Homeboy FC. Haya, wanaingia vijana hawa JKT Mgambo, maridadi kabisa, finya maridadi, anawatoka maridadi kabisa, cheza mpira ule, anajaribu kucheza kisigino lakini anakataliwa. Haya, Fanu cheza juu, maridadi juu juu, lakini anakataa. Cheza na jezi nambari 15, vijana wa JKT wanatakata. Haya, cheza na jezi nambari 8 kwake jezi nambari 6, nambari 8 mgongoni, afinya mtu maridadi kabisa, anamshika refa anasema ni foul na mpira upigwe kuelekezwa katika lango la timu ya Homeboy FC. Shangwe za mashabiki wakiwa haya, wanaingia vijana hawa JKT, hatari katika lango na kama tamlinda mlango. Na shangwe za mashabiki hawa waliofika katika kiwanja hiki cha Kata zikisikika. Haya, Pasho jaribu kumfinya lakini anakataa. Cheza kwa kisigino maridadi kabisa, ruka kihunzi kile, jezi nambari 17, press kwake jezi nambari 12, cheza lakini anakataa. Jackson cheza Ruta, Ruta press juu juu kule kumtafuta, ruka kichwa, anautafuta mpira alikuwa hauoni. Naam, wanatembea vijana hawa JKT maridadi kabisa katikati mwa uwanja, jezi nambari 6, cheza kwa uzuri kabisa. Haya, wanaingia kwake jezi nambari 14, cheza na kisigino, wanaingia vijana wa hatari katika lango, anakwenda hatari, cheza gol! Bao la tano, bao la tano, wanapata vijana hawa JKT Mgambo, bao la tano maridadi kabisa. Aliingia mchezaji jezi nambari 11 na kuachia mkwaju na kumshinda mlinda mlango wa timu hii ya Homeboy FC 5-1. Gosha mtu maridadi, cheza naye file, cheza juu juu mbele huku kama golikipa kwa uzuri.
Cheza ndefu juu juu huku, cheza na kifua jezi nambari 12 Mgambo JKT. Haya, bado anao kwake jezi nambari 14. Haya, pesi ndefu kwake jezi nambari 10, hatari katika lango, tulia maridadi kabisa, anageuka maridadi kabisa, hatari katika lango, cheza hatari kama tamlinda mlango, maridadi kabisa, kama tamlinda mlango. Inakuwa ni goal kick. Mashabiki hao. Haya, jezi nambari 10 mgongoni, chonga faulu ile, lakini anakwenda nje, inakuwa ni goal kick. Naam, ni Chisco TV online. Tunakurushia matangazo haya. Pia usisahau tunazo huduma kama vile printer, passport size, dakika 3 unapata passport size yako. Ni vifaa vyenye ubora wa hali ya juu vinavyotumika na Chisco TV. Pia tunauza flash, memory card, card reader na vingine vingi, phone. Haya, cheza jezi nambari 15 Madadi kwake jezi nambari 17 geuka, lakini anakataa Ruta. Finya Madadi, tulia kwake Pasho, cheza na Ruta tena, pesi mbele ndefu kumtafuta, lakini anachelewa, kamata mlinda mlango. Maridadi kabisa, jezi nambari 8 anaigusa, jezi nambari 12 wanaingia hatari, refa anasema ni foul. Na kadi ya njano inatoka kwa Fanuel. Kadi ya njano inatoka kwa Fanuel. Ni kadi ya njano inatoka kwa Fanuel badala ya kucheza mazambi. Sehemu nzuri kama wataitumia JKT Mgambo kuweza kuandika bao jingine hapa. Ngoja tuone. Press mbele hatari, lakini wanakataa. Cheza Fanuel Madadi juu juu huku. Haya, geuka Madadi, press mbele huku, hatari katika lango, anaingia vijana hawa wa Homeboy FC, lakini anakosa maarifa, pila unakwenda nje, nakuwa ni wakurusha kwa Kipasho. Pasho, Pasho, cheza mashine, Madadi hatari, kama tena mlinda mlango Ahmedi. Ilikuwa ni hatari ile. Shakusha kwanza haraka haraka, cheza maridadi kabisa, vijana wa Mgambo, cheza na jezi nambari 15 anageuka. Haya, wanaingia vijana hawa JKT Mgambo kwa jezi nambari 14, jezi nambari 12, cheza maridadi kabisa, lakini anakataliwa na Pasho. Pasho anajaribu kuzunguka, lakini bado mpira unakwenda nje, unakuwa ni wa kurushwa. Naam, mpira umekwisha. Ni ligi ya Pendeza Cup kwa mara nyingine tena, ikiwakutanisha Mgambo Shooting dhidi ya vijana wa namba 3 na Mgambo wakiondoka kwa bao 5 kwa 1 dhidi ya vijana wa Homeboy FC. Mgambo JKT naye akiwa na ya kuzungumza juu ya mechi ya leo. Captain, mmeondoka na ushindi mnono leo wa bao 5-1. Unalizungumziaje hili?
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na game tulivyocheza, ila kikubwa katika performance yetu, kwanza kabisa kwa mwalimu. Cha kwanza kabisa kwa mwalimu, mwalimu ametufundisha mifumo ya kucheza uwanjani, jinsi ya kucheza, jinsi ya kuperform. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi huu, japokuwa wapinzani wetu walikuwa ni wazuri, lakini tumewazidi kwenye vitu vichache.
Na unawaambiaje mashabiki wanaokutazama pia wanaoshabikia Mgambo JKT?
Kiukweli labda niwaombe mashabiki kwenye mechi zetu na mechi za mashindano watokee kwa wingi ili waone burudani, na pia sisi kama sisi tunaahidi ushindi na kucheza mpira mzuri zaidi.
Mmejipanga vipi na mechi ijayo?
Katika mechi ijayo sisi nia yetu kila mechi ni kama fainali, yani sisi kila mechi ushindi, kila mechi ushindi kama ilivyo leo. Kwa hiyo sisi tunaahidi mashabiki wetu mechi inayofuata pia tutashinda na kucheza mpira kama tuliocheza leo, mpira mzuri.
Asante. Ni JKT Mgambo, na kushoto kwangu ni naye captain wa timu ya Homeboy FC ya kuzungumza. Captain, habari yako?
Safi.
Kwa jumla ya magoli mengi sana, imekuwa kuwaje mpaka mkapoteza mchezo huu?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama bila kuumia. Pili ni makosa tumefanya, makosa zote wametumia nafasi tukaweza kuadhibiwa. Kikubwa tunajipanga mechi ijayo tutafanya vizuri kama tutapata nafasi ya kuendelea.
Unawaambiaje mashabiki wanaoishabikia timu yako ya Homeboy FC kutoka pale namba 3?
Wasitoke kutupa hamasa yao. Tunaamini kama kuna mechi nyingine tunaendelea au ndo hapa tutafanya vizuri.
Asante. Huyo ni captain wa Homeboy FC kutoka pale namba 3. Nami ni Hatib Swale Ali nikitokea Chisco TV Online. Asante.